Wao waje watukamate, watufunge, lakini sisi tuondoke. Labda waje walipe mikopo ambayo tunadaiwa na tutafutie sehemu rafiki. Hawezi kutupeleka kule nyuma. Kule hakuna biashara kule. Kule watu wanalala, watu wanachati na simu. Kwa majina naitwa Kasi Raidani, ni mfanyabiashara kwenye maeneo ya Chief Kingalu. Sisi tunafanya biashara muda mrefu toka tuko barabarani kule. Serikali ikatujengea maeneo yao wakatuleta huko. Baada ya kutuleta tukawa tunafanya biashara kwa mikataba na tunalipa kodi kwa wakati. Lakini juzi wametuletea summons, wanataka ndani ya siku 7 tuache eneo lao likiwa wazi. Baada ya kutupa hizo notice tukafuatilia manispaa, jana wakaja viongozi wa manispaa. Akiwepo diwani, diwani alikuwa mmoja nadhani pale, alikuwa mkuu wa wilaya, alikuwa na maafisa wengine wa manispaa pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi cha mkoa. Wao walichotuambia kwamba tuondoke hapa ili tuende tukafanye biashara kwenye mabanda yako nyuma huko, ambayo mabanda si rafiki, watu wameshakata mitaji na wameshaondoka. Yaani wao wameshindwa kulipa kodi ambao wanataka sisi watupeleke. Na maeneo ambayo sisi tulipo hakuna mtu ambaye anadaiwa kodi, kila mtu amelipa kodi. Na kibaza watu wana mikopo, wamekopa kupitia hivi vibanda ndio kama dhamana yao ili wapate mikopo. Leo wanatuambia ndani ya siku 7 tuondoke. Wakati tuna mkataba wa kuisha mpaka 2025 tarehe 20 ya 2025 ndio sisi mkataba unaishi. Lakini ndani ya 2014 tunapokea isama tuondoke. Na hili jambo linafanyika kama kifiti, na kuna baadhi ya viongozi ndani ya soko, yani wamekuwa ndio mila kuwili. Yani wao kwanza dili zao ni kufanya biashara za vibanda. Kwa hiyo vibanda wameuza wamemaliza, wakaenda kuleta ushawishi manispaa. Yani wanatufukuza kwa ushawishi wa watu. Hawatufukuzi kwamba wana mipango muhimu. Walikuja wakatuambia wanataka hizi parking ziwe wazi, tuteke biashara jioni. Tukakubali. Tukatoa biashara jioni, parking ziko wazi. Lakini bado hawajatosheka, wakatuongezea hii summons kwamba wanataka wajenge ukuta. Sasa ukuta wao wakijenga, sisi unatuasili nini? Wao waje wajenge ukuta, sisi tuendelee kuwepo. Kwa sisi kifupi hapa tuondoki, labda waje watuie kwenye mabanda haya. Sisi hatutoi biashara, wao waje watukamate, watufunge, lakini sisi hatuondoki. Labda waje walipe mikopo ambayo tunadaiwa na tutafutie sehemu rafiki. Hawezi kutupeleka kule nyuma. Kule hakuna biashara kule. Kule watu wanalala, watu wanachati na simu. Sasa wao na vibanda ni vya watu na vyote vina namba. Sasa huu uongozi gani? Yaani mkurugenzi anakuja kumtoa mtu hapa ampeleke kule chochoroni.
Anaitwa Mary Chua, ni mfanyabiashara katika mtaa wa Magufuli, soko hili la Chifu Kingalu. Sehemu tunaopelekwa kwa kweli ina changamoto kubwa. Tunaenda kuwekwa kwenye mabanda ambayo na yale mabanda yana watu, nafasi ile ni finyu mno. Jambo hili kwa kweli, waandishi wa habari, limetuumiza sana, tumeumia sana. Kwanza, kama mnavyojua, sisi wanawake tunaongoza kwa kukopa. Hizi biashara tunazozifanya hizi mnavyoziona zote hizi, hatuna pesa yetu keshi, ni mkopo tumetumia. Sasa leo hii wanatupa notisi, mikopo ile tutarejesha na nini kama sio kufungwa? Na hatujajua tatizo letu la kutuondoa hapa ni nini, kwa sababu kama ni parking, magari yanapaki kama kawaida. Hakuna gari liloingia hapa likashindwa kupaki. Yanapaki, wanatoka, wanaingia, wananunua, wanafanya manunuzi yao, wanatoka, wanakuja wengine, wanatoka. Lakini tunashangaa tunaambiwa tutoke eneo la parking, wanaweka uzio. Mpaka tumejenga haya mabanda, tumekaa hapa na tuna mkataba wa 2025. Ule mkataba bado haujaisha. Leo wanakuja kutupa notisi. Twende wapi sisi na mikopo ya watu tulio nayo? Tutakwenda wapi sisi akina mama? Na hata vijana, kuna kina baba hapa nao sasa hivi wameingia kwenye mikopo. CRDB wanatudai, NMB wanatudai. Karibu benki zote zimetupa mkopo. Ndio maana mnaona biashara zimeshamiri.
Mimi naitwa Charles Dyson Goloni, mfanyabiashara wa soko kuu Chifu Kingalu. Sisi kilichojiri sasa hivi kupewa noti kinyume na sheria, uvunjifu wa amani. Umeona, sisi tumekuja kwa haki, serikali inataka kuvunja amani. Serikali ya manispaa ya Morogoro inavunja amani. Umeona, kwa sababu sisi tumekuja kiserikali hapa, kisheria. Sasa tunashangaa kwa nini, ndio maana tulimpata hata mbunge kuja kumpelekea malalamiko yetu. Kwa nini wanatupa notice na kati sisi tumekuja kiserikali hapa, tumekuja kihalali, hatujavamia. Sawa, sisi tumetoka barabarani, umeona, tumekuja hapa tumeletwa na serikali, serikali usimamizi wa mkuu wa wilaya, umeona. Kwa ajili gani sasa hivi wanatupa notice na hawataki kuongea na sisi? Ukitaka kufanya jambo lolote unatakiwa ukutane na mwananchi, mwanga wa hilo tatizo, umueleweshe kuna kitu gani kinataka kuendelea, mwafikiane. Ndio maisha yalivyo, umeona. Maisha yanayoendelea hapa ni maisha ya fiti na chuki. Mtu anaandika tu barua, yuko ofisini, hajai kuja hata siku moja.
Leo tunasema tupunguze mistari miwili, tuoneshe mpango wako wa hawa jamaa watakaoondoka. Sijaona mantiki ya kusema, wangeniambia soko tuna mpango katika soko hili, eneo hili hapa tujenge vibanda vipya ili hawa baadaye warudi wakae kwenye vibanda vipya ambavyo vya kisasa. Hapo kama mbunge Na mwakilishi wenu ningekuwa nimeelewa. Lakini unakuja unaniambia mstari huu toka na mstari huu toka, una mpango gani? Mimi kama mbunge wenu sikubaliani na hili. Ninahoji hapa nilipo na nitahoji kokote kule kulipo, na nitaulizwa, nitasema. Hatuwezi kuondoa vijana wasifanye kazi zao, wasijiajiri. Wakati vibanda vinajengwa, mbona hawakusema? Wanasema leo. Kama waliona vibanda vinajengwa kimakosa, wangewahi kabla watu hawajaanza kujitayarisha kufanya biashara. Sio leo, sio leo biashara zimeshamiri, vijana wanapata ajira, biashara zinakwenda na watu wamepata mikopo, wanafanya shughuli zao. Leo unakuja unasema si sawa, si sawa vikoje?
Kwa majina naitwa Lilian Henerico, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Nikizungumzia suala la baadhi ya wamachinga waliopo soko kuu la Chifu Kingalu kupewa barua ambayo walipewa siku ya tarehe 5 ambayo inawataka kupisha katika vibanda vilivyoko mtaa wa Samia na Magufuli. Wamachinga wale kweli wamepewa barua ya kupisha eneo lile. Lengo la sisi kama halmashauri, lengo la kuwapa barua wapishe eneo lile, lengo letu sisi tunataka kuweka mifumo pale ya kielektroniki kwa ajili ya magari, wateja wanaofika kupata huduma katika soko lile kuweza kupata parking yenye usalama. Lakini pia tunazo benki ambazo ziko pale na taasisi nyingine za kifedha. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeweka mifumo ile ya kielektroniki, tutaimarisha ulinzi wa taasisi hizi za kifedha. Kwa hiyo sio kwamba tunawahamisha wamachinga wote. Zipo meza 94 tu ambazo ziliingia, yani zilizidi katika eneo ambalo wamachinga awali walikuwa wamepewa. Tunao wamachinga pale zaidi ya 500, lakini kuna wao wamachinga 94 walizidi katika eneo huo mtaa ambao nimeutaja, ambao ni mtaa wa Samia na wa Magufuli. Kwa hiyo wamachinga wale sio kwamba tunawahamisha pale sokoni. Wamachinga wale kuna eneo ambalo liko nyuma ya soko ambapo wapo wengine wanapofanyia biashara. Kwa wale wamachinga wanahamia katika eneo lile, katika eneo lile lililopo soko la Chifu Kingalu. Kwa hiyo sio kwamba tunawatoa pale, hapana. Mkataba ambao halmashauri ya manispaa ya Morogoro ingia na wamachinga waliopo soko la Chifu Kingalu ulikuwa ni wa miaka 3, ambapo tulianza mwaka 2021 na unakamilika Disemba hii 2024. Kwa hiyo hao wamachinga hatuwahamishi. Barua ile tuliowapatia imewataka, tuliwapatia tarehe 5, imewataka ifikapo tarehe 10 tayari wao wamepisha lile eneo ili shughuli zingine za kiserikali ziweze kuendelea.